Fresh. Sawa. Mateo bwana, kwanza karibu kwa kuwa nasi, lakini pengine pa kuanzia, Mateo ni nani? Ametoka wapi? Kwenye familia ya watoto wangapi?
Waziri.
Waziri. Shamkalite na Mateo. No. Waziri, karibu sana kwa kuwa nasi, na kwa kuanzia watu wanatamani sana Waziri Junior ni nani na kwa nini kwanza Waziri Junior, alafu ametoka wapi, amesoma shule gani, umetoka kwenye familia ya watoto wangapi, kama ni familia ya mpira na nini? Karibu sana.
Asante. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Kila kitu ni fursa, so mi ni mtoto wa nne katika familia. Sisi baba yetu alikuwa na wake wawili, kwa hiyo tupo wengi. Nimesoma Tanga pia, nimemaliza huko huko ya na baada ya kumaliza ndo tukajikita katika mambo ya football.
Waziri Junior imetoka wapi?
Waziri Junior ni mi natumia jina la yupo senior, kwa hiyo mi niko chini yake sababu ndo maana nikaitwa Junior.
Shetembo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wewe ni mzaliwa wa Tanga na umekuwa Tanga, umesoma Tanga.
Yeah, Tanga.
Mwanza ilikuwaje? Maanake watu wengi wanafahamu kama Waziri mbabe sana wa CCM Kirumba, wanaona kama Mwanza ndio nyumbani.
Mwanza mi sikuwahi kucheza daraja la kwanza wala la pili. So tulienda Mwanza kwenye mashindano ya Mei Mosi, nilikuwa na wizara moja ya bodi ya mikopo. Kulikuwa na mashindano ya Mei Mosi ambayo mechi ya kwanza tulicheza na wizara ya nafikiri wizara ya ardhi nafikiri tuliwapiga goli 7 nikascore 5. So mechi ya pili tukafungwa na elimu 5-3, nikafunga yale magoli 3. Sasa kipindi hicho ndo Toto Afrika wako ligi kuu, ndo wamepanda 2015. Kwa hiyo alikuwepo mzee Tegete, aliniona akasema, bwana kijana, mkirudi da itabidi urudi hapa Toto Afrika ufanye majaribio, lakini mimi nimekupitisha. Sasa kwa sababu wale wanao invest Toto walikuwa ni wazungu, kwa hiyo lazima wakuone. Yeah, so ndo safari yangu ya mpira ikaanzia hapa.
Kwa hiyo ulikuwa da, lakini yakatokea yale mashindano na huku da ulikuwa unachezea timu za mtaani, sio?
Mimi nilikuwepo tu sometime timu ya nyumbani Tanga labda ikitokea naenda nacheza, lakini yani sio si, yani haikuwa ile kama ndondo, maana Ndondo Cup wenyewe sio mpenzi sana kwa sababu sikuwahi kucheza. Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa na maisha mengine tu, mpira ulikuwa kama sehemu fulani.
Ilikuwa kama sehemu fulani tu.
No, bwana, hii nilikuwa sijui. Sawa, so safari ikaanzia hapo ya kuingia Toto Africans na mzee mwenyewe, mzee Tegete ndo alikukubali. Ukarudi Dar es Salaam sasa.
Yeah, nikarudi Dar es Salaam ndo akanambia bana, itabidi sasa uje. Kwa hiyo kulikuwa na brother yangu anaitwa Ruhano. Anaitwa Ruhano ni naye ni kiongozi pale bodi ya mikopo. Kwa hiyo ndo nikafunga safari nikaenda hadi Mwanza. Nilikuta watu kama 600 yani.
Trial hiyo ilikuwa.
Watu wanafanya trial wapo kama 600.
Na ilikuwa CCM Kirumba pale pale.
Ilikuwa CCM Kirumba. Sasa watu wao ni wengi sana yani, sababu yani kwa akili ya haraka haraka watu 600 wanaweza wakachukuliwa labda watu 5 au 10. Sababu kuna tayari kuna wale waliopandisha timu daraja la kwanza. Sasa hawezi wakachukuliwa wote. Kwa hiyo nimekuta wale watu wengine wako jukwani ambao tayari wameshafanya trial, wameshatemwa. Ni wengi yani.
Kidogo kate tamaa.
Lakini ya mzee Tegete akaniambia wewe nenda tu bwana hapo mzungu akuone, nikamwambia hamna tabu. Kwa sababu mimi mwenyewe najiamini yani mpira nini fresh. Tulipita wawili
Wewe na nani?
na Salum Chuku.
Du, kwenye watu 600.
Yani watu 600 tulikuwa watu wawili.
Bwana.
Wengine wawili, mmoja alikuwa Amani, yeye akaenda Ndanda. Lakini mimi na Chuku ambao ndo tulikaa kwenye trial mpaka inaisha.
Sasa hiyo ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza unaenda kucheza pia mechi za ushindani, si ndio?
Ndo mara yangu ya kwanza, niko na miaka 19 nafikiri.
Kuingia sasa kwenye ligi kuu kwanza, umri mdogo miaka 19, Ulikutana na changamoto gani ambayo mpaka kuna siku ukasema dai sasa bora hata ningerudi nyumbani?
Kwanza kwa sababu kocha bwana mzungu. Lakini baada ya hapo kulikuwa na wachezaji kama 7 senior ambao walisajiliwa. Ukijumlisha na wale wachezaji 15 waliopandisha ligi 22, sisi wawili 24, akatafutwa na mwingine 25. Kwa hiyo squad ilikuwa na watu 25. Lakini so far teacher alikuwa ananielewa sana. Nakumbuka nilikuwa sometime nachelewa mazoezini, kabla ya mazoezi hajaanza ananishikia bipsi. Bwana, hatuanzi mazoezi mpaka Junior afike. Basi nilikuwa watu wanajua da, huyu kocha ashakuwa mtoto wake.
Mtoto wa kocha.
Lakini ni respect tu ile, nidhamu nini, na nikawa namwambia mazingira kutoka pale kuja uwanjani mbali. Basi fanya mazoezi, kocha ananiambia mechi ya kwanza ya ligi unacheza. Ndo mara yangu ya kwanza. Nikamwambia da, safi. Basi tukacheza tukashinda mechi ya kwanza.
Mlikuwa mnakutana na nani?
Tulikutana na Mwadui, goli alifunga Miraji Athumani. Nafikiri nilimpa pasi Madenge, yeah.
Kwa ukawa umeanza vyema sasa pale.
Nikawa nimeanza vyema. Mechi ya pili Mbeya City tukadraw, kwa hiyo nikawa na muendelezo.
Tena Mbeya City hiyo ya moto kipindi hicho.
Mbeya City ya moto bila bila pale Kirumba. Basi nikawa na muendelezo mpaka kocha akaondoka, akaja kocha Mzee Tegete. Kukawa sasa na changamoto pale, hatuchezi, lakini hatuwezi kukata tamaa kwa sababu ndo football. Nakumbuka mechi tunacheza na Maji Maji Songea. Ticha Tegete akaniambia bwana, mechi hii unaanza. Hapo nilikuwa kama na mechi 7 sikucheza.
Mfululizo.
Kaambia mechi hii bwana wewe utacheza. Mechi ile nikapiga hat-trick. Ndio mechi yangu ya kwanza nafunga goli 3 away. Nilikutana na wadau pale akanambia hapa bwana wewe ndo mchezaji wa pili kufunga hat-trick katika huu uwanja.
Maji Maji hiyo. Songea.
Songea hiyo. Hat-trick ya kwanza miaka karibia 30 iliyopita. Kwa hiyo wewe ndo wa pili.
Na hapo kumbuka Simba, Yanga zote zinaenda.
Kaambia Simba Yanga zinaenda. Kaambia fresh. Kwa hiyo ndo safari yangu ya mpira ikawa hapo na nikawa top scorer wa timu msimu wa kwanza.
Kirumba ile uliifanya nini? Kirumba. Kuna nini pale umeweka pale Kirumba?
Kirumba bwana, kwanza Mwanza ni mazingira ambayo wanayapenda. Na nilitokea kuwaheshimu watu ambao ni jamii tofauti na ninapotoka. Kwa hiyo ukiwaheshimu watu ambao unaenda kufanya kazi katika mji wao, basi wengi wanakupokea na wanakubariki. Kwa hiyo heshima yangu kwa watu wa Mwanza, nao wakanibariki kama mtoto wao. Kwa hiyo ndo nikawa sasa pale Kirumba kama kwangu. Yani
Hivi ipi ni sawa? King of Kirumba ama ipi?
hiyo King of CCM Kirumba. Sababu ule uwanja nimefunga sana goli kama 22 23 pale.
Na pengine ndio uwanja ambao umefunga goli nyingi zaidi.
Ya sana. Sana.
Mwanza pale umecheza Toto Africans na timu nyingine pia.
Toto Africans miaka miwili ambao yote nilikuwa top scorer wa timu. Alafu nikacheza na Mbao.
Lakini ni baada ya Toto Africans kushuka ndio maana ukaenda Mbao. Ama?
Baada ya msimu wa kwanza Toto, msimu wa pili timu yetu ikawa na uhaba kidogo wa hela. Nakumbuka siku moja tunafanya mazoezi Butimba chuoni, Stendi walikuja, Stand United ya Kashi walikuwa na hela kipindi hicho. Walikuja mazoezini wakataka wanisajili kwa nusu msimu, wanipe hela pale pale uwanjani. Viongozi wao walikuwepo wengi tu, jeuri ya pesa.
Jeuri ya pesa hiyo. Wanataka kukupa hela pale pale uwanjani.
Bwana wewe hapo ukitoka tu matizi ingia kwenye gari tuondoke. Basi kocha wangu mmoja alikuwa anaitwa Tim Jost, ni mzungu naye kutoka Ujerumani, akanambia bwana wewe usiende. Wewe baki hapa hapa. Tumalize hii raundi afu tutajua. Basi mimi nikasikiliza yale maoni ya kocha. Nikakomaa pale tukamaliza msimu japo hivyo hivyo tunasuasua. Lakini mpaka tumemaliza ndo nikapata chance ya kwenda Azam.
Ziko taarifa zinasema kwamba wakati ukiwa unacheza Toto Africans Wakati mambo yakiwa magumu, wewe kwako mambo hayakuwa magumu. Yaani wako watu walikuwa wanajitolea fedha mfukoni kwao wanakupatia, ni kweli? Kwa performance uliokuwa unaifanya.
Naweza nikasema ndio au hapana, yote yanaweza kawa majibu sahihi. Lakini mi binafsi yangu nilikuwa pia napenda kusaidia wenzangu. Yaani mtu kama hana kitu, una kitu kidogo basi mtasaidizana ili muweze kusogea.
Lakini ile ndio timu ambayo umewahi kupitia ikapita kwenye ukata na wewe ukiwepo kuliko timu nyingine yoyote, sio?
Toto Afrika. Ile ilikuwa inaitwa jiwe la mtoni. Yaani kanyaga uvuke upande wa pili.
Ukitaka hela upate pale.
Ila upati. Hapa bwana mafanikio ya mpira tunakuja tunakupushi utaamsha. Lakini hela ngumu.
So safari ikakusogeza Azam FC.
Safari msimu wa pili ndo ikanisogeza Azam. Lakini
Na kimsingi hata stand wenyewe pesa walioitoa na Azam vilikuwa vitu viwili tofauti.
Azam walikuwa na hela kubwa kwa sababu nimesaini miaka miwili, lakini ilikuwa kwangu ni bahati mbaya kwa sababu nilipata majeruhi nikiwa Azam. Ya jambo ambalo yani ni mwaka ambao mimi sitakuja kuusahau, mwaka 2017 nafikiri. Ya. Ni mwaka ambao nimepitia changamoto kubwa sana kuliko nafikiri miaka yote ya tokea nianze kucheza mpira.
Kwa ikakunyima nafasi ya kucheza, ikawa issue tena.
Kwa sababu kabla ya kuumia kocha wao Sioba alikuwa ananipenda sana sana yani. Yani mpaka wenzangu wakawa wananiita tena mtoto wa kocha. Ananiita baba yangu, yani yule we baba yako.
Na Azam.
Kwa sababu nakumbuka kipindi nimeumia, lakini kocha alikuwa ananiweka katika wachezaji 18 wa squad katika mechi. Yani naweza nikafanya mazoezi siku mbili, ananiambia bana amna tusafiri. Basi tunasafiri kwenye squad ya watu 18 nipo. Kocha ananiambia kaa benchi hapa. Mechi ikiwa inaendelea endelea na kuamsha, bwana mfanya warm up kidogo. Ile ikanijenga sana kisaikolojia. Nikajiona bado kuna kitu ninacho. Ndo nikaja yani nimekaa mwaka karibia mwaka na nusu. Yani sina ile mechi. Nakumbuka alinipa mechi tatu nafikiri, mechi tatu. Mechi na Mbao, mechi na Lipuli na Ruvu. Tena mwishoni ananiambia bana ingia, sababu uchezi alafu unaumwa, we ingia tu hivyo hivyo ili ujijenge kiakili. Basi yani katika makocha wangu bora naye yupo Sioba.
Amekujenga sana.
Sana.
Safari ambayo ikawaje?
Baada ya miaka hapo moja na nusu kurudi nikiwa Azam, basi nikaomba kutoka kwa mkopo ile miezi 6 iliyobaki. Na Azam ni familia, yani Azam ni wanajali pia, basi wakanielewa kitu ambacho nataka. Zilikuja ofa ofa za timu nyingi, lakini mimi nikamwambia bana nitaenda sehemu nyingine. Ndio nikaenda biashara. Biashara nikakutana na kocha huyu Hitimana, kocha wetu wa KMC sasa hivi. Lakini kulikuwa na changamoto, akaondoka. Basi akaja kocha mwingine. Nakumbuka biashara nilicheza mechi 6, magoli 4 tu.
Wakati mzuri, karibu kila mechi una bao, sio?
Basi
Kasoro mechi mbili.
nikaondoka. Yaani msimu unaisha, mkataba na Azam umeisha. Nakumbuka meneja alinipigia simu, bwana, wachezaji ambao walikuwa wanaachwa Azam walitangazwa leo, mimi jina langu likawa halipo. Basi kesho na mimi nikapigiwa simu. Kaambia bwana, kaambia ndo mpira, sisi tunakuja na kuondoka. Lakini still Azam itakuwepo na timu nyingine zitakuwepo. Lakini wachezaji, viongozi, makocha tunakuja alafu tutaondoka.
Sema Mbao ndo ilikuwa the best ulipokuwa pale. Yaani wewe mwenyewe ndo ulifanya vizuri sana, sio?
Yeah, Mbao na pia Azam pre-season Uganda, nikiwa Uganda.
Kweli ulienda Uganda.
Ya, alikuwa Sio mchezo.
Tena ulikuwa kijana mdogo wa moto kabisa.
Lakini Mbao.
Safari ya Young Africans ilikuwa na mengi sana. Watu wakasema tumemshusha mbabe wa CCM Kirumba na nini, lakini nini hasa kilitokea Young Africans?
Siku zote sisi wachezaji ambao ni wazawa, yani priority ni ndogo sana katika timu kubwa. Yani wanataka ukienda iwe yani haraka haraka una adapt pale unaendelea. Lakini walikuwepo wachezaji wa nje ambao wanapewa muda. Yani mtu labda hajacheza miezi mitatu anaambia bwana tumuvumilie na kitu. Sasa hiyo ni tofauti na wachezaji wa Kitanzania. Wanataka Mtanzania ukifika pale basi we hapo hapo. Ni kwa sababu ndo Tanzania yetu iko hivyo. Yani wazawa hawana nafasi kubwa sana.
Ilikuwa inakuumiza maneno ya mashabiki walivyokuwa wakikukebea?
Mashabiki siku zote wameumbwa kuongea. Na bila fans hakuna football. Lakini bila wachezaji hata fans nao hakuna, kwa sababu utaenda kushangilia nini? Hakuna mpira, unaenda uwanjani tu kuangalia nini? Hakuna. Kwa sababu ni vitu viwili ambavyo vinashabihiana. So mshabiki akiongea unamwacha anaongea, lakini ya kwako yanaenda. Maneno hayarudishi nyuma.
Kwenye kuzunguka kwako kote, ipi ni timu ambayo unaweza ukasema ulipata sana hela pale kati ya Young Africans na Azam?
Naweza nikasema zote. Yeah. Zote. Sababu zote ni timu kubwa.
Tukio gani ama mechi gani ambayo unaikumbuka sana ukiwa Yanga pale?
Mechi ya KMC na Yanga Taifa nini Kirumba. Mimi nilikuwa nalala na Juma Makapu. Mechi ile tukiwa da, kocha aliniambia bana, tukifika Mwanza mechi ile utacheza. Basi tuko Mwanza mechi baadaye nikamwambia Makapu, hii mechi naenda kufunga. Makapu akanambia kwa nini? Nikamwambia sasa ili uamini, ngoja kuna mtu nimtume kitu. Nikamtuma mhudumu pale Makapeni na vesti. Nikaandika le neno pale King of CCM Kirumba. Nikamwambia Makapu, hii mimi naivaa na uwanjani nitaionyesha kwamba naenda kufunga mechi hii. Basi kwenye mechi kweli ikaja ikatokea.
Nakumbuka na ukatuonyesha kabisa.
Nikascore, nikaonyesha bwana King of CCM Kirumba. Yeah.
Sawa, hivi moment za kile ambacho kilikuwa kinatokea CCM Kirumba, watu walikuwa wanazungumza, kilikuwa kinakufikia kiasi kwamba na wewe ukawa umeamini, ndio maana ukaandika ile King of CCM Kirumba, ama watu walishaanza kukuita hivyo ikawa ndio AKA yako?
Ile ndo kitu changu cha kwanza. Yaani nimewafanyia watu surprise. Ni kitu ambacho hawajawahi kuniita. Kwa hiyo nimefanya surprise. Kwa sababu nakumbuka niko Mbao, kuna wadau kwenye peji ya Mbao walikuwa wanasema bwana huyo itabidi tumjengee hata sanamu. Tumwekee sanamu hapo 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 Mwanza, Kirumba. Bwana akija anajiona bwana huu Junior. Ni watu wa Mwanza ambao walikuwa wananipenda sana mpaka kesho, yani nikienda Mwanza ni nyumbani. Yeah.
Sawa, tukio hilo msimu huu mambo yamekuwaje KMC?
Nilichelewa mimi nilikosa sana match fitness kwa sababu nilienda Tunisia. Wakati natoka Yanga nilipata fursa ya kwenda Tunisia. Hiki ni kitu ambacho watu wengi hawakijui.
Kweli.
Lakini sehemu niloenda sikufeli, ila kulikuwa tuna uswahili. Sababu timu ya kwanza nimeenda ilikuwa inaitwa Sfax. Nimekaa pale ligi kuu Tunisia.
Ile ni daraja ngapi?
Nimekaa miezi mitatu. Yeah. Na nimefanya mazoezi. Kocha wao alikuwa Mfaransa.
Alikuwa kwenye mechi, wana mechi ya ligi, kikao cha timu, kocha naye ananiita. Anambia bwana njoo kae hapa uangalie. Yaani ni watu ambao walikuwa wanaamini nitasaini muda wote. Kocha alikuwa ananipenda sana sana mpaka anaondoka. Yeah, nakumbuka friend mechi moja alinipa. Yeah, nika attempt. Kocha aliondoka. Sasa ikawa mambo hayajakaa vizuri. Nikatoka pale nikaenda timu nyingine inaitwa Olympic Beja, ambao nao iko Tunisia hapo hapo ligi kuu.
Ligi kuu pia.
Hiyo mpaka waliniweka kwenye group lao la timu. Yani nikawa tena ndo, yani sijasaini, nikawa sasa ndo programu zote za timu na mimi nimo. Wakiwa kwenye mechi, kienda kwenye mechi timu bwana hii inasafiri inaenda kwenye mechi, sisi wengine tunabaki. Ni timu ambayo yani walikuwa na 100% kwamba na saini hapo. Lakini pia ikatokea ya kutokea, dili halikuwa. Dili halikuwa, tukaondoka. Yani nikaondoka, lakini niliondoka kininja. Historia moja ngumu sana. Yani niliondoka kwanza hakuna alokuwa anategemea naondoka. Kwa sababu ukienda nchi za watu, watu wanachukua passport.
Ndio cha kwanza wanachokifanya.
Unaweza ukatoroka au ukaenda sehemu nyingine kwa sababu tayari una passport. Walichukua passport ile. Sasa nikaona bana nishakaa huku nimechoka. Sababu kama timu mpaka kocha anakuuliza vipi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hayajakaa sawa, mambo ya hela.
Na shida ilikuwa ni nini? Ni pesa au ilikuwa ni
Shida ilikuwa ni hela. Hela. Sababu wale jamaa walikuwa wanatoa hela nyingi tu, lakini ikawa wale ambao wanasimamia walikuwa wanataka hela zote. Lakini sasa Waarabu hawana hiyo. Wanakuambia bana sisi miaka mitatu ilikuwa contract ya miaka mitatu. Miaka mitatu tutatoa nusu nusu. Tutatoa labda dola 60,000, dola 70,000, 80,000. Ili huyu mtu aweze kuishi kwa hiyo miaka mitatu. Hawezi kuishi kwa kutegemea mshahara tu. Sasa hiyo ikawa ndo changamoto. Ikawa hapo.
Kwa uongozi wako uliokuwa unakusimamia.
Changamoto ikawa hapo.
Kwa kumbe wenzetu huko nje ni tofauti sana na hapa Bongo.
Yasa.
Usajili milioni 100, mtu umetoa milioni 100 yako.
Kwa sababu wanakutengenezea mazingira usiwe na fikra tena. Bwana mshahara umeisha. Lakini kwa mwaka bwana kuna hela yako unajua inaingia, basi itakupush. Unakuwa huna stress za kucheza mpira.
Kwa hiyo ikawaje sasa mpaka ukarudi na passport ulishachukua?
Nikawa namsumbua, naambia bana mimi nataka nirudi. Nataka nirudi kwa sababu sioni kitu ambacho kinachoendelea hapa. Basi tukawa maneno yani tunapishana. Kule hamna ambassador. Kuna counseling tu. Kwa hiyo ni vigumu sana kwenda ubalozi kuongea bana mimi nataka niondoke.
Ubalozi.
Kwa sababu hakuna. Lakini tukavaa ujasiri. Kule lugha mbili, Kifaransa, Kiarabu.
Hakuna Kiingereza.
Watumia watu watatu wanaongea Kiingereza. Na umbahatishe kweli kweli bwana huyu anaongea Kiingereza. Lakini zaidi ya hapo mjomba utalia.
Sasa hapo wewe ipi lugha gani hapo imekaa fresh?
Kiarabu nasikia ukiongea, lakini kuongea sasa na mimi inakuwa mtihani mtihani. Yaani baadhi ya maneno najua. Na Kifaransa pia nasikia baadhi ya maneno. Nikaona no problem. Asubuhi mimi nikapanda gari. Natoka mkoa mmoja naenda mji mkuu. Ili nikafanya utaratibu niondoke bila passport.
Bila passport.
Na huko kila baada ya dakika 5 polisi wanapita. Njiani polisi. Sasa akikuotea huna passport bwana njoo. Kwa sababu nipo kule Beja, wenzangu walikuwa wananiambia bwana hapa polisi akukamata hauna passport au visa imeisha. Miezi mitatu jela.
Sasa haijalishi wewe mchezaji wewe sio mchezaji.
Lakini ukaona isiwe kitu.
Nikaona hii bwana mi hainisumbui. La kwangu hili bwana mi niondoke. Sababu utakaa tu sehemu muda unaenda. Nikapanda gari pale, nilikuwa na shilingi na dinari 10. Kama 8,000 hivi ya kibongo, 8,000 na kitu. Nikapanda gari pale, sijui nauli shilingi ngapi. Mpaka mjini. Sasa niko njiani nawasiliana na yule mtu, bwana tukutane sehemu ili unipeleke airport. Simu imezima. Alafu nipo kwenye gari hapo, nishatoka.
Na uko kwenye gari tayari ushatoka. Na wewe uko unakoenda sio kwamba unapajua.
Sipajui. Lakini fresh nimefika pale, nimelipa nauli yao, nikabaki na dinari 7.5. 7.5 simu imezima, nikaona hapa fresh. Mimi ngoja niende airport. Sijui airport wapi, lakini nitaenda tu. Basi nikatembea kama kutoka hapa hadi Bunju B. Bunju ile ya kule juu. Nikaona jua kali afu huku kwa watu niko na mabegi. Ngoja niite taxi. Na 7.5 hapo hela.
Na hata hujui kama hiyo airport yenyewe iko karibu au iko mbali.
Iko karibu au mbali. Taxi bwana wapi airport? Twenzetu. Taxi za wenzetu zinavyozidi kwenda ndo hela inasoma pale kwenye, imeandikwa pale kwenye kidashboard, unaona hela inasoma 1 2 3.
Kwa hiyo ukikaa unaiona.
Ukikaa unaona ngoma ile pale inazidi kwenda juu. Piga mpaka ile ikafika 9.
Du?
Mimi nina 7.5.
7:30.
9:30 niko airport. Dereva Mwarabu. Lugha haziendani, tutafanyaje? Bwana nikakashuka akanitolea mabegi yangu. Nikaweka mabegi chini hapo. Hela nikatoa hela nikampa. Kuangalia zile hela bwana 7.5. Nadaiwa shilingi 2. Iko wapi? Hapo ndo Kiswahili. Hela sina, nitafanyaje? Tunafanyaje? Nikamwambia bwana sina. Kwa hiyo nikamwambia sina. Yaani hamna. Jamaa akasikilizia. Akanambia nenda.
Akakuacha.
Akaniacha. Niko pale airport, polisi kibao. Nimesimama na begi pale, nikaona hapa
Na passport huna hapo.
jamaa wanaweza wakaja. Basi nikavaa ujasiri. Nikachukua mabegi nikaenda pale check in. Kagua mabegi hayo, mimi nikapita ndani. Nikasikilizia humo ndani nikatulia. Ili tu nipate muda wa kwenda kuchaji simu. Kaingia ndani nikatoa chaji, nikachaji simu ikawaka. Nikamwambia jamaa niko airport, niletee passport. Passport ndo inakuja. Vipi ule polisi? Polisi anambia bana nimesahau kwenye gari, sababu yule kashindwa kusema bana nilikuwa na passport yake. Nimesahau kwenye gari ngoma hii. Ambia fresh. Haja ikagua passport. Passport inadaiwa visa miezi 4.
Safari ya machungu hiyo.
Miezi 4 inadaiwa visa. Utalipaje?
Na hapo mfukoni hauna kitu.
Hujui process. Mfukoni hela sina. Miezi 4 sio mchezo.
Nakaribia kama milioni ngapi hivi?
Ilikuwa hela nyingi. Ilikuwa hela nyingi. Tunafanyaje? Nikasikilizia mle mle ndani. Kapiga simu huku, bwana, tiketi ile fresh. Tiketi imetumwa leo. Nakumbuka ilikuwa Alhamisi. Imetumwa tiketi leo, ilikuwa Jumatano. Wametuma tiketi na hela Ili niweze kulipa visa. Sasa visa nitamwanza nani? Nitamwambiaje kwanza?
Na hiyo tiketi yenyewe wamekutumia watu wa wapi sasa?
Huku nyumbani.
Familia yako manake. Mhm.
Nyumbani huku. Nani sasa? Nimfuate nimwambie bwana hii pasipoti nadaiwa visa. Polisi gani atakuelewa? Wewe umeishije?
Mm. Maana swali la kwanza hilo.
Wewe umeishije? Miezi 4 huu wa 5.
Mm.
Nikaona so kweli. Hapa napigwa miezi 3 hapa. Jela.
Mm.
Basi nimekaa pale nikalala pale. Nakumbuka nililala airport. Msikitini tena. Mle mle airport kuna msikiti, nikaenda nikapumzika. Nimelala mle. Vyakula vya mle ndani ni cappuccino, mikate, sijui nini, yani havieleweki. Lakini unakula tu ufanyeje? Sasa kesho safari niondoke. Nishakaa pale na cheki hii ni bwana, naambiwa inabidi ukapime COVID kwanza. Mabegi tayari wanakagua mabegi. Bwana ukapime COVID. Ndio.
Na COVID hapo manake inabidi urudi tena.
Sasa COVID itabidi utoke nje ya airport ukatafute hospital. Safari saa 10, saa hizi saa 7. Kwa hiyo tunafanyaje? Ambia tunaahirisha safari. Itabidi ulipe $100 za kucancel. Nikaona tena safari ishakuwa ngumu. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ndege hamna. Nakumbuka kulikuwa na mechi ya Algeria na Tunisia, Arab Cup. Mechi hamna na hamna ndege. Ndege Jumapili. Basi ndo akatokea jamaa anaongea Kiingereza bana pale, akanisaidia, akanipeleka hadi hospitali. Kufika hospital hela nyingi, nikamwambia bwana wewe nisaidie, alafu nikitumia hela nitakugea. Basi jamaa akawa mwanangu. Sasa siku ya Jumapili saa 4 tu niko airport.
Na ndege ilikuwa kuondoka saa ngapi?
Ndege inaondoka saa 10.
Wewe saa 4 uko airport.
Saa 4 asubuhi ili nikamilishe process za visa. Maana nadaiwa hapo.
Eh.
Sasa kipengele niende kwa polisi nani? Nikifika ndo namwambiaje huyo polisi ili anielewe. Basi nimekaa, nishapeleka mabegi, nishaonyesha nani ya visa ile ya nini ya COVID, nimepita. Begi zangu zishaingia chini. Niko na kibegi kidogo, nikasema hapa hapa. Hawa bwana watanielewa, wasiponielewa basi. Nimefika ndani pale, migration nyota 3 ngapi huko. Watu wameshona mabegani.
Mm.
Nikaenda pale dirishani nikamwambia mjomba, mimi nadaiwa kwanza. Anaongea Kiingereza. Nadaiwa hapa. Yule polisi akaniangalia kwanza, alikuwa na mwili mwili. Akaandika pale, akapiga muhuri. Akaambia ukitoka hapa kakae pale kwenye benchi.
Hajataka maelezo mengine.
Hajataka maelezo mengi. Kakae kwenye benchi pale. Bana nimetoka nimekaa pale. Pembeni pale namkuta mtu analia, kulikuwa na dada mmoja wa Kiarabu analia, naye kapitiliza muda.
Mm.
Pasipoti imechukuliwa. Analia, au nimetoka hospitali operation, anaambia hamna. Sasa nikapiga mahesabu, huyu Mwarabu kama wao analia hawamuelewi. Mimi Mswahili hapa vipi tena? Akaja ofisa mmoja, bwana lete pasipoti yako. Kaambia wewe ulikuwa unaishi wapi? Kaambia Xfax huko. Hii miezi yote polisi walikuwa hawakuoni? Kaambia mimi nilikuwa nakaa hotelini. Yaani nikishuka hotelini Matizi niko hotelini. Sizururi. Wewe mchezaji? Kaambia eh. Nipe address ya timu ulotoka. Nikamwonyesha hii hapa. Ule jamaa naye ndo kwao huko Xfax. Kaambia hapa bwana unadaiwa.
Hamna maelezo mengi. Una hela hapo mfukoni? Nikamwambia hela ninayo. Alete. Nikampa hela pale akaenda. Kurudi kampa mtu mwingine. Mpelekee. Naye anakuja ananiuliza maswali. Sasa nikaona hapa tutazungushana hapa. Hela kachukua mwingine, passport analeta mwingine, maneno mengi. Nikamwambia lakini si nishalipa, ushalipa. Yule jamaa ndo akaja. Ah bwana umwache aende. Napiga hatua nakutana na ofisa mmoja wa kike, mama. Kaambia njoo twende kwenye chumba kile.
Migration tena.
Migration tena. Piga sana partition. Search sana. Passport kagua, anambia wewe. Unasikitika. Wewe una bahati. Kaambia fresh. Passport ndani. Ndo nikaondoka.
Safari rudi tena.
Safari kurudi mjini hapa. Narudi hapa ndo nikaenda Dodoma. Sasa hapo nilikuwa na miezi kama misita. Fitness miguuni sina. Kwa hiyo nikawa nacheza kidogo kidogo ili kugain. Ya mpaka naondoka Dodoma nimescore goli 4. Ya nashukuru.
Na safari iko hapa KMC.
Safari ndo nikaja hapa KMC.
Mateo anafanya vizuri sana. Inakuogopesha ukiwa unamuona mshambuliaji mwenzako akiwa anafanya vizuri na wewe bado kidogo mambo hayajakaa sawa?
Napenda. Ya, napenda kwa sababu sikuanza kucheza na Mateo. Nimecheza na kina Lusajo. Ya, nimecheza na washambuliaji wa kina Saidi Junior. Ya, so anapofanya vizuri mwenzio inabidi umsupport. Lakini sio anafanya vizuri mwenzio wewe haupendi. Hamna. Sababu ni sio sisi tu, sisi tunaweza tukawa tunaonana. Lakini kuna Mungu pia. Na yeye ndo anagawa hizi riski. So unapomwombea mwenzio dua mbovu, yeye anakulipa na anakupa kibovu. So unapofanya mwenzio kitu kizuri unamsupport.
Pengine inaweza ikawa swali la mwisho. Malengo yapo kwenda kucheza nje ya Tanzania?
Hata kesho yani nikipata hiyo opportunity mimi naenda.
Iko mikakati umeipanga? Pengine
Ya process zipo ya. Ya yupo kuna mtu anashughulikia. Kuna maagent kama watatu kila siku ananiambia bana we tumie video tu hizo CV nini fresh na watumia, wanapeleka peleka sehemu tofauti tofauti. Lakini kila ninachowatumia anasema bana hiki bana, nikimuonesha kocha anasema hii fresh. Kwa hiyo ni kuwa na subra, ni kusubiri tu. Sababu muhimu nafasi.
Sawa. La mwisho hili. Waziri Junior ni mshambuliaji wa namna gani? Yule ambaye anajitafutia sana mwenyewe ama ni yule mshambuliaji ambaye anasubiri sana wenzake wafanye kazi alafu yeye anapenda kumalizia?
Mimi naweza nikawa nasema napenda kucheza. Napenda nishuke, nichukue mipira, ni drive mbele, au napenda kusimama. Lakini kusimama inakuwa unamrahisishia mwenzio au unairahisishia timu wafunge wachezaji wengine. So mimi napenda kuja kuchukua mipira na kwenda kuattack. Ya, asilimia nyingi sana ya kusimama unakuwa sio nzuri sana. Kwa sababu hiyo ni option moja tu, ikifeli basi.
Neno la mwisho kwa wana KMC, wana Kino Boys ambao pengine sasa hivi ni kama wana mashaka na timu yao msimu huu.
Waendelee kuisupport timu yao kwa sababu KMC itakuwepo tu. Yaani miaka na miaka itakuwepo. Hata kama ni imezaliwa 2015, lakini still ipo na ni kubwa kuliko hata mashabiki.
Kabisa.
So waisupport KMC na wachezaji waliokuwepo, kwa sababu wachezaji watakuja, wataondoka, watakuja wengine na fans pia wapo. So waisupport. Kuna leo na kesho. Hakuna mtu aliyotegemea Leicester itabeba ubingwa. Lakini ile fans walivyokuwa wanaamini bwana timu yetu inaweza, basi chochote kinawezekana kwenye mpira.
Asante sana bwana Waziri. Da, kwa story bwana hapa hata sikuwahi kufikiria bwana.
Da, shukrani.
Sasa la mwisho bwana, tunaenda.